It's unfortunate huyu alikuwa hapa anaongea about tribalism. Ukiangalia Somali, Somali the most corrupt people. Ushaona Mkikuyu ameoa Msomalia, Mjaluo ameoa Msomalia ama Mkisii, hauruhusiwi. Ukiangalia sema la wako develop. Ukienda pale kwa huko Northeastern, hawataki kujenga, wanakuja kujenga hapa Eastleigh. Alafu anakuja kusema hapo ati wako sideline. Hii hatuwezi kubali. Kitu ya pili, hii kipindi president anapiga pale State House, Ruto, hatuwezi kubali. Kama anataka empowerment, wacha aanze production ya factories. Ndio vijana waende wafanye kazi. Hii mambo ya handout hatutaki. So ndio tunasema ni half term, hata si one term. One term ilikuwa wakati wa Gachagua, alimuonea huruma akasema tulikuwa na contract na wewe, wacha umalize hii uende nyumbani. So sisi tunasema hivi, Wakenya wote, hii propaganda anafanya pale na pale State House, ati anaita vijana pale na wapatia machine. Sisi tunataka tupatie industry, aende launch industry, ako si handout hapa anatupatia yeye, lazima aende nyumbani. Hii mambo ya kusema sijui Gachagua ni tribal, Gachagua si tribal. Angalia appointment Ruto amefanya kwa parastatal everywhere, anzia CEO uende sijui PS, alafu niambie ni tribal. Gachagua si tribal. So tunaambia Mr. Ruto, wakati wako wa kuongoza Kenya imekwisha. Wakenya wote hawana imani na wewe. Ile kitu napiga ni propaganda. Last time ulikuwa unatuambia aje ati ukitoa mafuta mafuta itapanda. Si mafuta ilipanda? Akiingia ilikuwa 151. Sasa iko ngapi? Na alikuwa anasema ati hatapandisha. Alikuja mambo ya education hapa. Alisema oh, takuwa na free education. Sasa hii ameleta hii program hii ya potea, pata potea. Napata sijui kwa model gani. Sasa education imekuwa ya kubahatisha, hata tena si ile tulikuwa nayo. Hiyo mambo hatuwezi kubali. Ukiangalia hata payslip yenyewe ulikuwa nayo unaweza support like all of your family na kulilai. Sasa imekuwa ni kupoteza tu hapa, pata potea. Eh? Sasa hii mambo ya kipindi hapa watu wasijui nini, anakuja handout hapa kila mahali watu wanaimba Ruto. Hiyo mambo tulitoa kwa akili. Sasa hivi wasema Ruto ni half term, wala si one term. Hiyo ni Gachagua alimuonea. Kwa akili zetu most wa Kenya wamejua Ruto ni hii ameongoza half term. Hii ingine hakuna kitu amefanya. Mimi nikisema kama sasa nimetoka Kisii pale Nyamira kuna barabara alipewa akiwa deputy na alipewa na somebody najua aliyamapoint, sasa kumtaja sasa hapa. Alikuwa anatupia kipindi mchana na mwaa kokoto na tractor, usiku anabeba. Mpaka saa hii 6 kilomita haijaisha, amepiga tu hapa mbele. Sasa watuambie hapa kuna future kweli? Sisi tunasema hivi, hatupembelezi huyu jamaa, hatupembelezi Ruto na hatumuombi permission kumwambia, na mambo ya tribal ni yeye ameanza, na mambo ya kusema ati Gachagua ni tribal, hiyo ni ukora, hiyo ni slogan. Vile tunaimba slogan Ruto must go, pia ameleta slogan nyingine kuambia Wakenya aje ati huyu jamaa ni tribal. Ukiangalia appointment ni tribal. Ukiangalia vitu anapiga ni kipindi, ajui yeye ni rais. Sasa hii anafaa ajue yeye ni rais. Tunataka production, tunataka factories. Mambo ya kuenda pale unapatia watu sijui machines, umewapatia machine, umewaambia mahali unaenda kusimama, umewaletea customer, hujawaletea, hawana wako tuna the same problem. Unafaa useme nimewapatia machine, nimewatengenezea structure, enda pale kuna maji, mwende mwanze kazi na customer ni hawa, si kuwapiga kipindi pale atuwatuambia sasa umefanya empowerment. Empowerment unataka ulaunch industries, ulaunch factories, hiyo ndio empowerment. Unajua kesho huyu wote hatuwezi fanya kazi ya mjengo, tutaenda pale tutafute kazi. Hiyo ndio empowerment. Lakini hii propaganda nafanya hapa PR na kudance na kusema oh, unaona watoto wa maskini wako hapa. Ule jamaa alitoka pale, kesho hata hiyo machine asipopata pesa ya kununua license ama maji, hiyo machine humsaidii. So hii propaganda nasema hapa ati two term, hii ni kipindi tu anapiga na huyu baba mzee. Huyu baba anaitwa nani? Huyu alikuwa anaita ni Huyu baba. Na baba unajua kuna vipindi mingi. Kila time ako na kipindi, kila time ako na kipindi. Na round hiyo Kenya wameamua. Hiyo kipindi anapiga ni ya kupeleka Ruto nyumbani. Na hatupembelezi yeye, na hatuogopi, na asianze mambo ya Gachagua. Gachagua yuko ni sisi na yeye. Sisi na yeye kutoka Western Kisii mpaka Mombasa. Hatuogopi yeye. Hii mambo ya kutuzia sijui two term. Two term inatoka na wewe unaangusha kila kitu. Ulipata kuna parastatal umeangusha zote, unaambia watu jobless. Sasa unaambia watu sasa sijui nikuje niwapatie hii, unawapatia na hao watu unawapatia Umepatia mtu ni mashine ya saloon, mara anapeleka hakuna stima, mara anapeleka hakuna maji. Huyo customer anakuja hana pesa kwa sababu ni jobless. Sasa unamsaidia nini? Hii kipindi hatutaki kusikia, na yeye anajua ni half term. Wale wale wanapiga propaganda hapa, sijui Gachagua ni tribe, sijui Gachagua ali accept, alikuwa impeached. Ame move on. Sasa Ruto move on, wacha kuwacha propaganda. Oh, unaona hata aitwa Kipchumba Murkomen alikuwa anasema sijui Gachagua akuje ati wawaelezee mambo ya anti-terrorism. Na yeye amekaa na wao, amenegotiate na wao. Mtu wa kwanza kushikwa ni yeye. Yeye ndiye anafaa aende pale police station aandikishe statement aseme tulinegotiate na huyu na tulimsuspect ni Al-Shabaab, na after wenzetu machifu waliachiliwa, tulimshika ama tulifanya action gani? Si kutupiga PR hapa kwa kamera kila siku. Hiyo PR imeisha. Sasa tunamwambia ni after. Na hatupembelezi mtu yoyote, tunamwambia mzuri. Either tunataka aende nyumbani. Hiyo ndio agenda ya kwanza. Wenye wasema hatuna agenda, tuko na agenda. Na iko very clear. Watu wa Northeastern waache kutuchapa mambo ya tribe. Wakitaka kuintegrate na watu wetu, walau tuoe wanawake wao vile wao wanawanga wetu. Hiyo sasa ndio umeacha tribalism. Lakini mambo ya kuja kutupiga kipindi hapa kwa kamera, hiyo hatuwezi kubali. Usijai taja mambo ya tribe. Ukiona Msomali anasimama hapa anataja mambo ya tribe, mwambie kwanza aanze na jirani yake. Alao kabla zingine ziwe wasichana zao watembeleane wakue, ndio waache kwanza kujiisolate. Wa feel kama iko kwa dini mna feel dini yenu iko special, then msikuje kutupiga hapa. Kama mmeshajiisolate, mmejenga ukuta, mnakuja kutuambia tribal nini hapa? Tuwezi kubali hiyo. Hiyo ni kutuche, hiyo ni hiyo hapana. Na muende muache kujenga hapa Eastleigh. Muende mjenge huko kwenu Mombasa. Gavana amekuwa huko, John amekuwa huko. Ukienda huko Mombasa hakuna kitu amefanya. Hata traffic lights hajaweka huko. 10 years amekuwa huko. Sasa hapo wewe utuambia nini? Nyinyi muache hii mambo ya propaganda. Mjue Ruto ni one term. Hawa MIKORA ingine yote. Hii MIKORA ingine naimba two term. Hii yote wanaritana baba nyumbani. Na hatuwezi wapembeleza na hatuwaogopi saa hii. Ngoja, ngoja, ngoja. Tulia bana, tulia bana. Tulia. Hatuwapembelezi. Hatuwapembelezi na mjue ni hii wimbo imeanza si hata ya Gachagua, ni ya Wakenya. Wanasema wamechoka. Wamechoka na ule jamaa anaitwa Auctioneer Baba, wameshikana na mwizi yake anaitwa Ruto. Unajua, ikumbuke kidogo, Ruto alisema hivi, tulianza safari na jamaa anaitwa Ruto. Kabla tufike mahali mguu ilikuwa imeenda. Kufika Nakuru dirisha hakuna. Kufika huko mbele injini hakuna. Kukuja huku gearbox hakuna. Tukafikiria huyu jamaa anatuchezea. Lakini sasa hivi umeona wakati huyu jamaa aliingia, parastatal ngapi zilikuwa zinafanya? Watu walikuwa jobs. Hata NG, hii nini, hii NHIF ilikuwa inafanya. Sasa hii tumeleta hii ya patapotea. Kuja education ilikuwa very well. Mtoto akipita ako assured anapata education. Sasa hii angalia kitu anatuchezea, ile pata potea hakuna. Pesa unasikia zinapotea kila siku. Yeye ako pale anatupia kipindi ati mama ameleta ma pressure. Ya, amekupatia pressure, hauna maji, amenyonga maji, hauna stima, hiyo mashine unapeleka wapi? Private companies zinahama. Angalia hapa Suluhu. Suluhu ameprotect wananchi wake. Sisi hapa amefungulia. Sasa wewe kama wasienda university, the only skills I can do ni hawking. Na hiyo sasa ameallow competition. Alafu anatupiga pale kipindi State House pale anatudanganya ati oh empowerment. Empowerment what? Just stealing from you. Na hiyo time imeisha. Na tumbembelezi yeye na ajue kutoka leo ile kipindi anafanyanga huko State House hatutaki. Hiyo afanye, lakini ajue 2027 apaki vizuri nyumbani, nyumbani kutoka asubuhi. Na hakuna kura taiba, hata akuwe na hiyo system. Sisi wa Kenya tushaamua, kwa akili zetu tumeamua. Kitu tunangojea tu ni time na date, na tuamka asubuhi mapema mapema, na kura hataiba. Raundi haibi. Ataiba aje? Raundi tuko hapo. Si baba, unajua tujai kuwa na candidate. Tumekuwa tuna candidate moja baba anajirudia rudia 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 the same game. Sasa hii ni different game. Na tutamuonyesha hiyo na baba nyumbani. Hatupembelezi yeye. Hakuna ujanja ako nayo. That's why unaona saa hii siku hizi anapiga PR hapa kipindi pindi hapa, oh sijui two term, two term, two term what? Two term na mtoto wake amefukuzwa. Two term na una payslip.
Two term, wewe uko 40 years, unakatwa nyumba, hata uongeze hiyo miaka yote, hiyo nyumba utapata. Sio ni mtu anakuibia. Hiyo nyumba utapata, hata uongeze hiyo miaka umebakisha 40 years. Hawezi. So tunasema hivi, hiyo kipindi anatupiga tumekataa kama Wakenya. Na raundi hii lazima apele, aruke, akae na hiyo state nyumbani. Asante.
Nilirespond maneno yake, nimesikia nataka kurespond maneno ya nini, member moja hapo amesema ati sisi wa Somali. Umesikia hiyo word tu ameanza nayo, amesema sisi wa Somali. Hiyo tayari yenyewe inaonyesha watu wa opposition. Wewe na akili yako timamu, ukiona mtu anafuata tu hiyo one term ni mukabila, sababu leader wao unaambiwa, unajua ukiambiwa if this is the priest, what about the congregation? So kama huyu ndio priest, tribalism, congregation wote ni wa kabila. Sababu ukiniita mimi Msomali, wacha niwaambie kwanza, ule mtu wa opposition anadhania si ni wa Somali. Sisi hapa Kenya kwa 47 counties, si tuko na kaunti tano. Kaunti ya Isiolo ni kaunti ya Waria, wote wako pale, ni kaunti ya Wajir, kaunti yote. Sisi ni Wakenya, tulikuwa tu hapo, ni ile tu ile serikali zingine ilikuwa inatufanya second class citizen. So ukienda kutafuta ID tulikuwa tunaambiwa tuenda vetting, ilikuwa tu mnatuingiza tu, mnatu obtain tu, lakini hii serikali tumepata imetutambua tu, ni tulikuanga tu, ni vile tuko tunatambulika, lakini saa hii tunatambulika. Tafadhali watu wa opposition, tukipiga siasa yetu waache kutarget kabila, umeelewa? Sasa sisi tukichagua William Samoei Ruto, William Samoei Ruto si kabila yetu, si Msomali, si Mjaluo, tunamchagua sababu ni Mkenya. Na the reason why unaona watu wanaimba two term, watu wengi saa hii, ni ile serikali ingine haikuwa inatufanyia kazi. Ona, imagine tu kutoka independence hatuna barabara, saa hii tumepata barabara. Vijana ati walikuwa wanaitwa walevi, nani ata trust na ati vijana 1 million, ati kijana hawezi make it, ati hawezi pewa 1 million. So serikali saa hii William Samoei Ruto atupatie 1 million. Sisi two term kila siku na mavijana msiingizwe.